Nilikuja kutembelea bandari ya Tanga pamoja na mambo mengine ni kuangalia jinsi gani upanuzi wa bandari hii unavyofanyika. Taarifa tulizozipata ni kwamba imepanuliwa na uwezo wake wa kuagiza kupokea mizigo. Utakapokamilika ukarabati ambao tumeambiwa utakamilika mwezi wa 4 mwaka huu, itaongeza uwezo wa bandari kupokea mizigo kutoka tani 700,000 mpaka tani milioni 3 kwa mwaka. Sasa sisi kama watu ambao tunahakikisha kwamba biashara zinakwenda vizuri, mojawapo ya majukumu yetu ni kuangalia uingizaji wa mizigo, hususan kuhakikisha kwamba mizigo au bidhaa bandia haziingii katika nchi yetu. Sasa tumepata picha upanuzi unaoendelea, tumepata pia maelekezo kuhusu ni kwa namna gani bandari hii inapanuliwa, na hiyo imetuwezesha kujipanga ili FCC iwepo katika bandari ya Tanga itakapoanza kufanya kazi zake kwa uwezo huo uliokusudiwa wa tani milioni 3 kwa mwaka, na sisi tuwepo na tuhakikishe kwamba uwepo huo wa mizigo unaendana na ufanisi katika utendaji kazi na lengo la serikali kukuza biashara ambazo tumeambiwa hapa mpaka nchi za wenzetu wanatumia Rwanda, wanatumia hapa, kuna mizigo kutoka Kongo inatumia hapa. Basi sisi tunakuwa sehemu ya taasisi za serikali ambazo zitahakikisha kuwepo kwa ufanisi katika utekelezaji wa majukumu hayo.
Naitwa Hadija Juma Ngasongwa, ni mkurugenzi wa udhibiti bidhaa bandia nchini. Leo tumefika hapa katika eneo la bandari ya Tanga tukishuhudia mradi mkubwa wa serikali ambao wameuwekeza hapa katika kuongeza na kupanua bandari ili angalau iweze kukidhi na kuhudumia kwa ukubwa zaidi. Juhudi hii na sisi kama tume, hasa katika idara yangu, tumeunga mkono kwa sababu sasa na sisi katika kupanua shughuli zetu za kitaasisi tumeweza kupatiwa eneo na watu wa TRA ambapo tutapewa maofisa watajikita katika kufanya ukaguzi wa kila siku katika bandari hii, hasa katika zile bidhaa ambazo zitakuwa za kichuuzi zitakazoweza kutumika katika miji hii katika mji huu mkuu wa Tanga na majirani zake na hata mpaka kupeleka katika mipaka yetu. Kwa hiyo tunataka kuipongeza serikali sana kwa juhudi zao za kuexpand, na sisi pia tumeshajiweka sawa katika kuimarisha taratibu nzima za ukaguzi wa bidhaa, hasa zile zinazokuwa hazikidhi katika uingizaji na kwa matumizi ya walaji na watumiaji wa maeneo kama haya. Ziara hii imekuwa chachu baada ya kuona kwamba serikali imejipanga. Tumeweza kuongea na wakuu wa idara wetu ambao wanajihusisha na masuala ya ukaguzi, upekuzi, ili sasa kuweza kujipanga kuendana na kasi hii ya mradi huu. Na sisi tumesema tutakupo tayari, na sisi Tanga tupo walipo na sisi tupo.